Actually, hii ni mara yangu ya tatu kukuja Tanzania, though hizo times zingine tu nimekuwa nikikuja shughuli za mziki. But at the same time pia nimekuja mara moja kuvisit ile tu kutembea. Yeah, but mara mbili shughuli za mziki. Yeah.
Yes, taarifa ni kwamba umekuja kufurahi na marafiki, lakini nataka kujua unafurahia wapi na marafiki na kwa nini ulifikiri Tanzania ni sehemu ya wewe mara hii kuja kufurahi na marafiki.
Tanzania is my second home na ni place like it's one of the place yenye mimi napenda sana. So the moment nilipatia call na ni place nilikuwa nimeishi sana kutamani kukuja, like yani kufurahia na marafiki wangu because niko na mafans huku na niko na mafans wananipenda sana. So the moment nilisikia call ya kuna sherehe huku hivi, mimi ni mtu napenda sherehe na napenda pombe sana. So nikasema lazima nije nilewe na marafiki wangu. So kwa kila mtu mwenye ajui, leo tunapatana Havoc, then kesho tuko High Spirit Posta Ohio, right?
Yeah, Ohio.
Yeah, so watu watokie pale tujibambe pamoja, itakuwa fiti. Mimi nimejipanga vifiti, so watu wakuje tulewe pombe.
Sawa.
Yeah.
Kuna kitu ambacho wale wengi wanaweza kuwa wanajiuliza, kwa nini umekuwa ukijaribu kuwasilisha ujumbe wako wa burudani kupitia pombe?
Yeah. It's because ukiangalia like sisi kama Afrika from back then, like pombe imeishi kwa starehe yetu, not excessive consumption of alcohol, but ile tu kupiga pombe kwa starehe. So mimi ni mse na advocate for that. Mimi ni mse like na preach ikikubamba, like yani kama if starehe yako iko pale, we tujibambe sana because life is too short. So mi niko hapa for a good time and I know I'm not here for a long time. So mi niko hapa kujibamba na marafiki, niko hapa kulewa, niko hapa kufanya kila kitu yenye naweza fanya kwa hii dunia because I believe that's the main thing about life. Yeah.
Sawa, tumesikia viwanja ni viwili, Havoc pamoja na High Spirit. Na inawezekana kuna aliyeanza kukucheki alafu mwingine akasema, "Hey, unakuja huku, hebu tuunge tufanye kazi baada ya hiyo kazi ambayo umekuja kuifanya ya kwanza." Yaani hili dili la wewe kuja Tanzania kuzungumza na marafiki, kulewa na marafiki, kuwapatia burudani, kwako ulipokea kama call ya ukubwa kiasi gani? Yaani how was it? Yaani kwamba unapokea simu, they want to part with you.
Yeah. Nilichukulia na uzito sana because Tanzania.